Habari za saizi mabibi na mabwana, mnaendeleaje wakubwa zangu na wadogo zangu? Ni matumaini yangu kwamba mko salama salimini. Kwa jina naitwa Elvis, lakini leo ninakuja na tangazo nzuri tu la kutangazia kwamba kwa yote yule ambao uko Portland, Oregon na state zingine pia na ungependa kujaza tax, tafadhali wasiliana na Chanceline Magdalena au Chanceline Mekas. Tunazoea kumuita mama wa taifa kutokana na kwamba ni mtu ambaye anaishi vizuri sana na watu, lakini pia ameamua kuwekeza nguvu zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii yake inafaidika sana, na ndio kwa maana pia ameanzisha utaratibu wa kuwasaidia watu. Amekuwa akiwasaidia watu kwa ajili ya kuwajazia mataksi kwa takriban miaka 5 sasa hivi, na toka amekuwa akifanya hii kazi ni mwanadada mwaminifu sana ambaye utaenda kwake atakujazia mataksi na hutojutia kabisa. Unajua vitu vingine ni kwamba inaomba ukuwe kwanza na moyo pia kutokuwa na tamaa. Kuna watu ambao wanawajazia watu mataksi, unajiuliza kwamba bana, taksi unamkataje mtu kitu cha 2000, 3000, 5000? Kuna wengine unapata ulikuwa unataka kupata 10,000 lakini unaambiwa umepata 5,000. Mpaka unajiuliza bana, hivi ni nini tatizo? Kwa hiyo lakini kwake ni mtu ambaye ni mwaminifu sana, atajaza taksi na wewe akiwa anakuonyesha kwamba ni kiasi hiki ambacho utapata. Kwa nini usiwasiliane na Chanceline Magdalena? Chanceline Mekas, mama wa taifa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakujazia mataksi vizuri sana. Mimi bana, nashukuru sana kwa sababu toka nimekuwa nikiwapeleka watu kule na mpaka leo hii hajawahi kuwa msumbufu sana. Kwa hiyo namba yake ya simu ni kama vile jinsi unavyoweza kuiona inapita kwenye screen. Ni namba yake ya simu ambayo unaweza kumpigie, unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp, unaweza kuwasiliana naye pia hata kwenye simu ya kawaida, atakupokea na atakusikiliza, na kubwa zaidi atakusaidia. Kwa hiyo andaa WT yako, mpelekee WT yako na vitambulisho vingine ambavyo atakuomba, mtavifanya ni kwa siri kwa sababu atahakikisha kwamba kila kitu kinalindwa vizuri. So wasiliana na Chanceline tafadhali akujazie taksi yako. Sasa hizi ni tunaelekea mwezi wa pili, leo ni tarehe 27. Kwa hiyo siku zinazidi kwenda sana. Jaza jaza haraka haraka kabla bado mambo hayajakuendea vibaya zaidi. Bana, ndio hivyo. Asante sana kwa muda wako na asante sana endapo utafanya kile ambacho nimekuomba hivi kwamba uende katika njia salama zaidi.